Huku kimya kikitanda nchini Angola Machi 18, ambapo mkutano kati ya serikali ya DRC na kundi la M23 ulitarajiwa kufanyika, Rais Felix Tshisekedi alikuwa pamoja na Rais Paul Kagame wa Rwanda wakikutana ana kwa ana nchini Qatar. Lakini je, Qatar itafanikiwa pale ambapo jumuiya za SADC na EAC zimeonekana kushindwa? Kwa upande wake, Rais Joao Lourenco wa Angola alijaribu kivyake kupatanisha wahusika wakuu kwenye mzozo huu. Alifanikiwa kwa kiasi fulani, lakini Qatar imeonekana kupata mafanikio makubwa zaidi baada ya kuingilia kati. Je, ni kwa nini? Rwanda kwa upande wake na Qatar walitia saini mkataba wa dola bilioni 1.5 kufadhili ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa Bugesera viungani mwa mji mkuu wa Kigali. Na kwa upande wa DRC, Qatar ilizindua safari za moja kwa moja za kampuni ya Qatar Airways kutoka uwanja wa ndege wa Doha hadi Kinshasa. Qatar ni taifa dogo sana katika bara Arabu, ila imejiweka kifua mbele katika juhudi za kusaka amani kote ulimwenguni. Ni wapi kwengine ambapo inajishughulisha na hatua kama hii ya DRC? Qatar ni miongoni mwa wasuluhishi wakuu wa mzozo wa Hamas na Israel. Qatar pia ilikuwa mwenyeji wa Taliban ambao kwa sasa inaongoza serikali ya Afghanistan. Sera ya kimataifa ya nchi hiyo inaangazia hadhi yao ya kutoegemea upande wowote, wakiwa tayari kuwawezesha wanaozozana kuhisi kwamba sauti yao inasikika.